Nimekuja kumshukuru Mungu kwenye madhabahu hii ambaye alinitoa mbali na amenitendea mambo makubwa sana.
Ndio.
Kipekee 2019 nilifiwa na mume wangu ghafla.
Ghafla.
Tulikuwa tunapiga story tu za kawaida, hapo hapo kazidiwa, na baada ya kumpeleka hospitali tuliambiwa kuwa alishafariki muda mrefu. Kwa kipindi hicho niko hapa hapa Dar es Salaam. Siku anakufa mume wangu, na siku hiyo hiyo nimepokea uvimbe mkubwa sehemu za siri.
Siku hiyo hiyo
Na kipindi hicho niko mjamzito wa miezi 6. Yaani kimaajabu nilishindwa kuishi, maisha yalibadilika, tukarudi kijijini. Kwa sasa naishi Ifakara.
unaishi Ifakara.
Kipindi hicho nilikuwa hapa Dar.
Aha.
Uvimbe huo ulinitesa sana mpaka ilipelekea madaktari walitamani kunifanyia operation kwa sababu walihisi nisingeweza kujifungua kwa kupitisha njia ya kawaida mtoto. Lakini ashukuriwe Mungu, nilianza kipindi niko Dar. Jamani wa Dar, mnaweza mkawa Dar na msitumie maji wala mafuta na usijue hii madhabahu. Lakini nawasihi sisi wa mkoani, yani sijui nisemeje, tupo tayari hata kuagiza.
Hata kuagiza.
Lakini kipindi tena kwa gharama kubwa kuliko hata hii ambayo tunainunua.
Aha.
Sasa kipindi hicho nafika kule ndo naanza sasa kuamshwa. Yaani niko Dar lakini sijui madhabahu ya Arise. Nilipofika kule nimepatwa na shida, mtu wa Ifakara sana anaanza kuniambia anza kutumia mafuta, ndo nikaanza kutumia mafuta na maji. Nimetumia fika miezi 8 naanza ule msemo unasema acha kulia, anza kuamini. Maana nilikuwa nilalia tu. Yaani nina magonjwa lakini pia mjamzito, lakini pia mume ambaye ni tegemezi hayupo na sina kazi. Kwa hiyo nikaacha kweli kulia, nikaanza kuamini.
Aha.
Nikasema hiki kikopo ni cha mwisho na nitaenda kujifungua kwa njia ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo kile kikopo kikawa cha mwisho. Nilivyoenda kujifungua, ule uvimbe ukapotea, mwezi 9 nikaenda kujifungua kawaida. Ila maisha ni magumu na ni mabaya. Nilipojifungua nikaendelea kutumia yale mafuta na maji. Baadaye nikaona 2020 nimeitwa kazini.
Umeitwa kazini.
Watoto wangu kipindi hicho, yani wengine wanasema rudisha shule za Kayumba, wengine rudisha, maana na watoto walikuwa sipati kazi kabisa, yani natuma yani mpaka unasema yani huko kwa waganga ndo tunakesha.
Ulikuwa upati kazi.
Sasa itabidi niendelee sasa, baada nipata hata kazi niendelee kudumu kwenye hii madhabahu.
Aha.
Nimepata kazi Ifakara na lipia ada watoto wangu vizuri, lakini Mungu siku hadi siku ananifungua na kunipeleka kwa viwango vingine.
Ndio.
Jamani, sikuwa hivi. Sikuwa hivi kabisa, yani sikuwa hivi mpaka sasa.
Haukuwa hivyo.
Nimepata kazi, nilikuwa nimepata kazi kwenye Angels, lakini nimepata kazi serikalini mwaka huu. Mwaka huu nimefungua biashara 4.
Biashara nne.
Natamani mwezi huu wa 4 mtumishi unipe upako wako, uniguse nikazifungue. Hapa nilipo
Umefungua biashara nne.
naanza kuzifungua. Lakini biashara hizi hazikuja hivi hivi. Maisha yale yalivyokuwa magumu, kuna paka mkubwa alikufa kwenye nje ya nyumba yangu.
Ndio.
Baada ya yule paka kufa ndo nikaanza kupata sasa mianya ya pesa. Yaani ninafanya kazi zaidi ya 3 kwa mara moja.
Huyo paka alikufa.
Huyu ndo alikufa mwezi wa kwanza mwaka huu.
Baada ya huyo paka kufa mambo yakafunguka.
Baada ya paka huyu kufa, hapo hapo nikaitwa kazini. Hapo hapo nikapata yani frame zile za biashara nikalipia kirahisi. Hapo hapo nikanunua kiwanja cha eka 4 cha kufungua daycare kirahisi. Kwa hiyo nikasema siwezi kufanya chochote mpaka nije niwekewe mkono na mtumishi.
Pigia Yesu.
Kiukweli wadaa kimbilieni hapa. Mimi wa Dar es Salaam kimbilieni.
Ha?
Mimi nimetoka mkoani kwa Ifakara ndani.
Waambie tena.
Wa Dar es Salaam mmepata fursa, kimbilieni kabisa. Sisi tunaitafuta
Hallelujah. Arise. Unayo furaha?
sana.
Nani amekutendea?
Amenichezea Yesu wa Arise and Shine.
Njoo hapa. Na kuwekea mkono ukafungua hizo biashara. Kwa jina nani?
A mulher perdeu o marido e teve problema, e o marido deixou com grávida e ficou com problema, um quisto apareceu na parte sexual dela. E os médicos disseram para fazer A cirurgia para conseguir fazer o parto. Mas ele confiou em Deus e veio na igreja e recebeu oração e conseguiu fazer parto sem problema, deu à luz e também voltou no serviço e a saúde dele voltou normal e está prosperando muito também financeiramente.
Amen. Pale.
Amen. The mother there is testifying what the Lord has done to her. She said since 2019, when her husband died, she got a very big tumor and she was pregnant by then. But while she was in Ifakara, she started to use anointing water and anointing oil. And again, she was also believing on the word of stop crying and start believe. Suddenly, she saw a cat died in her surrounding.
Bado kuna mengine umeruka. Alikuwa hapati kazi. Alikuwa hana kazi, hapati kazi.
She was not getting a job, but also her economy was very poor, even unable to pay her children's school fees. But after connecting herself to the altar and using anointing water, the cat died, and behold, the tumor disappeared, and she got birth in a very easy way. And after that, she got a job and able to pay her children's school fees. And now she is in government work, and she had opened 4 businesses, and also she bought a land of 4 acres in a very easy way. Glory be to Jesus.
Amen. Pigia Yesu makofi.